Mgomo wa sekta ya usafiri wa umma nchini Kenya umeingia siku yake ya pili hii leo baada ya mazungumzo kati ya serikali na wadau wa matatu kushindwa kufikia makubaliano Jumatatu usiku. Mgomo huu unasababishwa na kupanda tena kwa bei ya mafuta. Hali hii imewaathiri maelfu ya Wakenya kote nchini.
Bei ya mafuta ikiongezwa maradufu itakuwa na impact kubwa sana kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu kila kitu ambacho kinakuwa manufactured kinategemea mafuta. Kila kitu ambacho kinategemea usafiri tunatumia mafuta, kwenye viwanda tunatumia mafuta, na hii mafuta tunatoa ng'ambo. Hatuwezi sema kwamba ni kwa sababu ya vita ambavyo vinaendelea ndio tutaongeza bei maradufu. Huenda ikawa asasi ambazo ziko charged na responsibility ya kustahimili bei ya mafuta wametubwaga. Mkenya wa kawaida amefinywa sana, bei ya kila kitu inapanda, na imefika wakati ambapo Wakenya lazima watoke nje wapinge vikali.
Bado hatujarudi kazi, bado tunashikilia mgomo vile vile. Kila mafuta ikipanda inakula mshahara wetu, kila gari ikinywa mafuta inakunywa zile pesa zetu ambazo tupate riziki yetu ya kila siku, inaenda kwa mafuta. Hiyo pesa ya tajiri huwa imebaki pale pale.
Wengi wao wamelazimika kutembea mwendo mrefu kufika kazini, shuleni na kwenye shughuli zao za kawaida.
Na unajua kitambo tulikuwa tunapanda matatu na bei nafuu kiasi, but saizi siwezi panda matatu juu bei imepanda, na sometimes unashindwa sasa naenda vipi shule na sina nauli ya kutosha.
Mimi kama kijana nasumbuka sana kwa upande wa usafiri. Malipa 50 nalipa 100, malipa 30 nalipa 60. Sasa kama mimi kufika kazini ni shida, na itabidi sana tumia pesa mingi kufika pale napoenda na kurudi nyumbani.
Baadhi yao wanasema maisha yameendelea kuwa magumu kutokana na kupanda kwa gharama za usafiri na bei za bidhaa muhimu kila uchao.
Hii masuala ya mafuta mimi kidogo naumwa ndani ya roho yangu, kwa sababu tangu tuanze kufanya hii kazi ya matatu sijawahi ona diesel imepanda sana. Naomba rais, ombi langu tu, mafuta ipunguzwe, hata kama sio sana, lakini kidogo ambayo inaweza tusaidia tukifanya kazi, ikifika jioni pia wewe unapata kitu.
Wito wangu kwa serikali, tafadhalini punguzeni huu ushuru ambao uko kwenye bei ya mafuta ili mafuta yaweze kushuka bei. Afrika nzima, Kenya ushuru wake uko juu. Punguzeni ushuru, mafuta yashuke bei.
Kwa sasa hivi hali ni shwari hapa mjini Mombasa, huku shughuli za kawaida zikianza kurejelewa polepole. Baadhi ya matatu na tuktuk au bajaji zimeanza kurejea barabarani.
Mahitaji yangu siwezi timiza ndugu yangu. Kuangalia barabara hali si hali, mpaka tutafute sisi wenyewe watafutaji. Na ukiangalia gari ni hizo, zingine zimelala mpaka saa hii, na tunaendelea tu ni magari kidogo kidogo ambayo tunabebesha abiria.
Licha ya hayo, hata hivyo, serikali inatazamiwa kutafuta suluhu ya kudumu ili kupunguza athari ya mgomo huu kwa wananchi na uchumi wa nchi.